Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ninakuletea taarifa ya habari. Na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na idara ya mawasiliano STUM yaendeleza utume kidigitali. Zaidi ya vitabu 3,000 vya Pambano Kuu vyasambazwa. Na katika habari za kimataifa, viongozi wa kanisa ulimwenguni waweka mkazo utume kidigitali. Katika habari za muziki na maburudisho, TUCASA Mzumbe waja na wimbo mpya. Naam, ninakusalimu mpenzi mtazamaji na karibu sana katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na jina langu ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Idara ya mawasiliano Union Mission ya Kusini mwa Tanzania kwa kushirikiana na kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala linaendesha mkutano wa Injili unaorushwa kwa njia ya mitandao ya kijamii. Tunaungana na Dr. Ruben aliyetuandalia taarifa zaidi.
Mikutano hii inayoratibiwa na idara ya mawasiliano kutoka Jimbo la Kusini mwa Tanzania yenye dhima Miale ya Ushindi. Mnenaji mkuu katika mikutano hiyo, mchungaji wa mtaa wa Salasala, Mchungaji Mesela Masunga, amesema
Tunamshukuru Mungu kwa mikutano mizuri, imekuwa yenye baraka, watu wengi wamehudhuria na tunapata feedback kubwa, watu wakifuatilia kutoka mahali mahali. Miale ya Ushindi ni mwangaza wa nuru ya kweli iletayo uzima na uhuru na amani kutoka katika kifo cha Yesu Kristo pale Calvary. Baada ya mikutano hii tutarajie mwamko mkubwa wa washiriki, lakini pia tutarajie ujumbe wa kweli wa siku za mwisho kuwa umehubiriwa kwa watu wengi, ujumbe ambao umeandaliwa kwa namna ambayo yeyote atakayeusikia atauelewa. Na kwa hiyo ninamwalika kila mmoja kupokea miale ya ushindi kwa ajili ya ushindi wa sasa na ule ujao.
Mkurugenzi wa huduma ya idara ya wana wa kike na watoto Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Priska Jeje, ambaye amekuwa pia ni miongoni mwa wahutubu katika mikutano hii, ameipongeza idara ya mawasiliano katika jimbo hilo kwa kuendesha mahubiri kwa njia ya mitandao ya kijamii.
Tunapenda kuishukuru idara ya mawasiliano ya Union ya Kusini mwa Tanzania kwa kupanga kuwafikia watu kwa ajili ya habari njema ya matumaini, kuonyesha miale ya ushindi. Kiukweli, tumekuwa na uzoefu wa kuwa na mikutano ya papo kwa papo ambapo watu wamekusanyika mahala husika wakisikiliza neno la Mungu. Mikutano hii imekuwa ikifanya vizuri, lakini kumbe tunaweza kuwafikia watu kule waliko wakiendelea na shughuli zao kwa kupitia mitandao ya kijamii. Kwanza ina faida kubwa, wanajihudumia wenyewe kwa bando zao wenyewe, na wakati ni wao, hatuwalishi, hatuwanyweshi, hatuwasafirishi. Nimefurahi kwamba mikutano hii imekuwa na mwitikio mkubwa. Kuna watu ambao hata sikujua kama wanasikiliza, lakini nilipokutana nao katika maeneo yao wanasema tumekusikia, tumesikia mikutano ikiendelea. Kwa hiyo kwa uzoefu huu ambao nimeupata kama idara ya mawasiliano, idara kama idara kufanya mahubiri hayo kuwafikia watu, kumbe tunaweza kuwafikia watu kwa makundi yetu madogo madogo, hata katika idara ndogo ndogo, hata kanisa mahalia tunaweza kupanga mahubiri kama haya, na tambua gharama ni kidogo, lakini tukawafikia wengi. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu mahubiri haya sasa yamehifadhiwa hewani. Mtu wakati wowote ule anaweza akapata wasaa wa kuyasikiliza tena, yakaweza kuamsha roho upya au kumtia matumaini mapya, au kwa wakati huo ana changamoto mpya, wakati wa mahubiri haikuwepo, lakini mahubiri haya haya yakamfufua upya na kumpatia nguvu ya kusonga mbele.
Naye mzee wa kanisa la Adventista Sabato Salasala, Moses Kiando, amesema anatarajia baada ya mikutano hii ya Miale ya Ushindi watu wengi wataokolewa kupitia mafundisho yanayokuwa yakitolewa.
Kwa ujumla imekuwa ni neema na baraka kubwa kuwa na mikutano hii ya Mini Net Event ambayo imefanyika hapa kanisani kwetu. Tunamshukuru sana Mungu, mahudhurio yamekuwa ni mazuri, watu wanakuja, lakini tunaamini kwamba mwishoni mwa mikutano tutapata watu wengi sana watakao Kubatizwa na kupeleka maisha yao kwa Yesu, na hayo ndio mafanikio makubwa na mavuno makubwa ambayo tunatarajia kuyapata. Lakini zaidi tunaamini wanaotutazama kupitia mitandao ya kijamii ya kanisa pamoja na ya Union, tunaona maoni ambayo yamekuwa ni mazuri, watu wamebarikiwa sana.
Flora Karinga ni miongoni mwa washiriki katika kanisa la Adventista Sabato Salasala ambaye amekuwa akifuatilia mikutano hii ambayo imekuwa ni mibaraka kwake.
Nimehudhuria katika mkutano huu wa Miale ya Ushindi na kama mshiriki nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza nashukuru idara ya mawasiliano kwa kutuletea mkutano huu. Kwa kweli umetubariki sana sana. Tumejifunza mambo mengi, kwanza kwenye somo la kaya na familia. Madam JJ ametufundisha mambo mengi. Tumejifunza namna ya kuwa handle watoto wetu, kuwafundisha nini kibaya, kipi kizuri, na kuwapa mafundisho ya nini Mungu anataka wafanye katika maisha yao. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi, tumejifunza mahubiri kutoka kwa mchungaji wetu wa mtaa wa Salasala, Pastor Masungwa, ametusogeza karibu na msalaba wa Yesu. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi na tumebarikiwa sana sana sana.
Kwa kuitambua nguvu ya mitandao ya kijamii, idara ya mawasiliano Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania imeamua kutumia mitandao hii ya kijamii ili kuweza kuwafikia wengi waweze kuijua kweli ya neno la Mungu, ambapo mikutano hii inatarajiwa kuhitimishwa tarehe 9 mwezi Novemba mwaka huu. Dr. Ruben, Mbiu ya Kusini juma hili.
Naam, asante sana Dr. Ruben kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tafadhali usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke limegawa zaidi ya vitabu 3,000 vya Pambano Kuu, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa utume kwa kitabu hiki unaokwenda mpaka mwaka 2025. Mngereza Mtambo ana taarifa zaidi.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke wamekuwa na Sabato jirani mwema na huduma wakishirikiana na Kanisa la Waadventista wa Sabato Kariakoo. Akizungumza na Hope Channel Tanzania, mkurugenzi wa idara ya uchapaji Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Oscar Masishanga amewashukuru kanisa hilo kwa kusambaza kitabu hicho.
Na kwa namna ya pekee kanisa hili limeonesha namna ya pekee na ari ya pekee kununua vitabu vya Pambano Kuu vya zaidi ya milioni 30. Umuhimu wa kitabu hiki cha Pambano Kuu, kwamba kitabu hiki cha Pambano Kuu kwa kifupi kinazungumzia harakati za mwisho za vita kati ya wema na uovu, vita kati ya Kristo na Shetani. Na kwa ujumla ni kitabu kinachofichua hila na njama zote za Shetani dhidi ya kila roho ya mwanadamu aishie duniani hapa. Na ninataka kumwambia mtu yoyote anayesikiliza clip hii ajue kwamba ili kuweza kung'amua mbinu na janja na udanganyifu wa yule adui, kitabu cha Pambano Kuu ni muhimu sana uwe nacho. Ni vizuri ukasoma Biblia, lakini kitabu cha Pambano Kuu ni vizuri ukawa nacho, maana kinazungumza kwa kina na kwa undani pambano linapofikia mwisho kati ya Kristo na Shetani. Na kwa hiyo ninakuasa wewe uliye muumini wa kanisa lolote, kwa sababu hiki kitabu Pambano kati ya Kristo na Shetani halibagui mtu. Kila mtu yuko kwenye pambano, ili uweze kujua janja na udanganyifu wake asije akakuteka. Ukiisoma zaidi Biblia, tumia na kitabu hiki, utang'amua janja zote za yule adui.
Mimi naitwa Ruthi Maivaji, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke. Kwa mwaka huu ni mkurugenzi wa shule ya Sabato Temeke.
Tumetumia mbinu nyingi nyingi ili kuweza kuipata pesa hii, ikiwa ni pamoja na madarasa yetu ya shule ya Sabato yamewajibika sana. Washiriki kwa ujumla tumewapatia kadi kwenda kuambia marafiki zao, kuwashirikisha marafiki zao ili waweze kuchangia mpango huu wa kanisa. Maana sio tena wa idara, ni mpango wa kanisa. Na tumefanikiwa kwa sababu tu ya ushirikiano mkubwa.
Naye mchungaji wa mtaa wa Kariakoo amewashukuru kanisa la Adventista wa Sabato Temeke kwa kuchagua eneo hilo, huku akitoa wito kwa kanisa na mshiriki kupeleka Injili katika eneo la Kariakoo.
Kariakoo ni eneo ambalo lina watu wengi kutoka mataifa mbalimbali. Kariakoo ni eneo ambalo lina makundi mbalimbali ya watu kama wasanii, wacheza mpira, wafanyabiashara wasiokuwa Waadventista wamejaa katika eneo hili. Kwa hiyo eneo hili lina watu wengi. Kwa sisi Kariakoo tu peke yetu, tunaomba ya kwamba tuungane pamoja na makanisa mengine kwa ajili ya utume huu mkubwa kuyafikia haya makundi, na hatimaye wanapofika katika eneo hili basi wamtambue Mungu wa mbinguni na wapate kuokolewa.
Sabato hiyo ya ujirani mwema iliambatana na huduma ya uchangaji damu. Zaidi ya uniti 54 zilipatikana katika siku hiyo.
Kwa majina naitwa Juhudi Nyambuka, ni afisa afya hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Tulichofika hapa tumeweza kufanikiwa kuweza kuchangia damu. Mpaka sasa hivi tumepata uniti 56 ambazo kati yao 43 ni wanaume na 13 ni wanawake ambao wameweza kuchangia.
Kwa majina naitwa Aisha Dafala. Mimi ni Mkenya. Mimi ndio mama nimetoa damu mara nyingi na kwa saa hizi natoa mara ya 96. Kawaida mi wanaambia wamama, wanawake, sisi ndio tuna roho, yani tuna roho kwa sababu huwa ndio tunauguza, sisi ndio wauguzi, huwa tunauguza watoto wetu, waume zetu, wazazi wetu, na machozi haiwezi kusaidia, lakini kama umetoa damu itasaidia.
Kwa jina ninaitwa Mwinjilisti Boniface Daudi Nyatutu. Tunapotoa hii damu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, tunatenda matendo ya haki ambayo Yesu Kristo anatamani tuwatendee ndugu zetu. Hivyo ni wasii na kuwaomba tujitokezeni, tutoe damu kwa ajili ya ndugu zetu ambao maisha yao yako hatarini.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Mashujaa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Mngereza Mtambo kwa taarifa hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Na hivi sasa tunaelekea Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania, ambapo mwenyekiti wa conference hiyo Mchungaji Deogratias Bambaganya amemshukuru Mungu kwa matokeo mazuri ya shule ya msingi ya kanisa ya Agape, ambapo kwa mwaka huu ufaulu umepanda. Mwandishi wetu Benedicto Ntinda ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa Jimbo Dogo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT Mchungaji Deogratias Bambaganya amemshukuru Mungu kwa ufaulu mzuri wa wanafunzi waliohitimu darasa la 7 kwa mwaka 2024 katika shule wa Adventista wa Sabato Agape.
Ninapenda kumshukuru Mungu kupitia utume huu kwa njia ya elimu. Tuna shule yetu ya Agape Pre and Primary School, na kwa mwaka huu wa 2024 tunamshukuru Mungu kwa matokeo ya pekee ya shule hii kwa darasa la 7. Na tunawashukuru walimu wa shule hii kuanzia mwalimu mkuu na walimu wenzake wote ambao tumeona juhudi zao kubwa zikileta matunda haya kwa watoto hawa. Kwa hiyo nawatia shime. Matokeo ni mazuri, lakini ongezeni juhudi, msiridhike na hayo, bado mnaweza kufanya matokeo yakawa mazuri zaidi.
Naye mkuu wa shule hiyo Lameck Apio amefurahishwa na matokeo mazuri ya wanafunzi waliohitimu, kwani yamekuwa ni maombi yake kwa Mungu wake ili waweze kuwa na ufaulu mzuri.
Shule ya Agape ni shule ya kanisa inayomilikiwa na conference yetu ya ECT. Siku ya leo tunayo furaha na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya matokeo Ya mtihani wa darasa la saba ambao tumetoka kuyapokea tu muda sio mrefu. Matokeo ambayo kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa vile ametuwezesha. Ukiangalia matokeo tuliyopata mwaka huu na yale mwaka jana, kuna tofauti kubwa. Mwaka jana watoto wetu 28 kati ya 55 ndio waliopata daraja A na 22 walipata daraja B na watoto watano walipata daraja C. Lakini kwa matokeo ya mwaka huu tunamshukuru Mungu kwa sababu yamekuwa ni tofauti sana. Tulimwomba Mungu kwamba hii ni shule yake na lazima ipiganie, na kwa kweli tunashukuru kwa sababu matokeo tuliyopata mwaka huu, kati ya watoto 49 waliofanya mtihani huo darasa la saba, watoto 42 wamepata daraja A na watoto 7 tu ndio wamepata daraja B, na hivyo hatuna daraja C wala madaraja mengine. Kwa kweli tunakiri kwamba mkono wa Mungu unafanya kazi na ukimtegemea basi anafanikisha maombi yetu. Tulimuomba Mungu sana pamoja na vijana hawa, tukitamani wafanye vizuri kwa utukufu wa jina lake, na hilo ndilo ambalo limefanyika.
Mwalimu wa darasa la 7 waliohitimu Titus Machumu amesema usikivu na kujituma kwa wanafunzi kumepelekea kufanya vizuri sana katika mitihani yao.
Mimi nilikuwa mwalimu wa darasa la saba waliohitimu mwaka 2024. Darasa hili lilikuwa ni darasa la kipekee sana. Walikuwa ni wanafunzi 49 na tunamshukuru Mungu kwa kupata matokeo mazuri ambayo kwa kweli tunalitukuza jina la Bwana kwa matokeo hayo. Na darasa hili lilikuwa ni darasa la pekee, walikuwa ni wanafunzi wasikivu ambao kwa kweli walizingatia maelekezo yetu hadi kufikia kupata matokeo mazuri kama hayo.
Priska Ernest ambaye ni mhitimu mtarajiwa amefurahishwa sana na ufaulu kwa wanafunzi waliohitimu na anaamini kuwa na wao watafanya vizuri katika mitihani yao ijayo.
Namshukuru Mungu kwa matokeo mazuri ambayo ya matokeo mwaka huu na mwaka wa jana. Na naahidi pia madarasa yanayofuata la sita na mengine tutazidi kufaulu zaidi ya haya.
Kwa kumbukumbu tu, matokeo ya awali ya mwaka 2023 wanafunzi waliohitimu walikuwa ni 55, daraja A walikuwa wanafunzi 28, daraja B walikuwa wanafunzi 22 na daraja C ni wanafunzi 5. Wakati mwaka 2024 wanafunzi wote walikuwa ni 49, daraja A wanafunzi 42, daraja B wanafunzi 7, daraja C na D hakuna kabisa.
Naam, asante sana Benedicto Ntinda kwa habari hiyo. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la kati mwa Tanzania ambapo zaidi ya watu 50 wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika mikutano ya Injili iliyorushwa kwa njia ya television na mitandao ya kijamii kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Mkimbizi iliyopo Kihesa mkoani Iringa. Na tunaungana na Naitwe Kimweri aliyetuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, askofu wa jimbo la Kati mwa Tanzania, Mchungaji Elton Mvanga, amesema kuwa njia mojawapo ya uinjilisti ni kupitia vyombo vya habari, kwani vinafikia uwanda mkubwa wa watu huku ujumbe ukidumu kwa muda mrefu, kwani hubaki katika mitandao ya kijamii.
Mikutano ya net event ama mikutano inayotumia media inayo fursa moja nzuri sana ya kwamba wakati mikutano mingine inafungwa na mipaka, inafungwa na eneo, lakini mikutano ya media ya namna kama hii haina mipaka. Utaweza kuona katika mikutano kama hii ya Kihesa Net Event tumeweza kuwafikia watu walio karibu kona zote za ulimwengu wetu huu. Tumepokea shuhuda nyingi kutoka kwa watu walioko Amerika, watu walioko katika miji mbalimbali ya bara letu ile la Afrika, ndani ya nchi yetu hii. Wengi wamekata shauri kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo mikutano kama hii, moja ya njia ya kuwafikia wengi kwa kusudi la Injili, sisi kwa kweli tunaichukua katika uzito mkubwa sana.
Kwa upande wake, mnenaji mkuu wa mikutano hiyo, Mchungaji Joshua Njuguna kutoka nchini Kenya, ameacha ujumbe kwa waumini na washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato kuendelea kuendesha mikutano ya namna hiyo ili kuwafikia wengi kwa lengo la uinjilisti.
Tumemaliza tumaini la milele. Ujumbe huo unadumu, hauishi. Kila mmoja ambaye amefikiwa nao anaishi akijua tuna tumaini la milele. Hata dunia ichafuke, hata kuwe na shida, kuwe na matatizo ya kila namna, tuna tumaini la milele ambalo haliishi. Jamii yote ya Tanzania, waamini wa Tanzania na kila mmoja ambaye ni Mtanzania, Ujumbe ambao tumekuwa nao unazungumzia na kutia mkazo juu ya afya ya miili yetu, na hiyo Daktari Pascal alisukuma hiyo, alifundisha, akaeleza. Tuna ujumbe wa kaya na familia. Ukiwa na afya nzuri kulingana na daktari vile amesema, kisha uweze kuwa na familia ina afya na wana vyakula vizuri kama vile mwalimu wa pili Daktari Devota anavyosema, basi utakuwa na tumaini la milele.
Naye mkurugenzi wa shule ya Sabato Uinjilisti na Huduma Binafsi kutoka Jimbo la Kati mwa Tanzania, Mchungaji David Mbaga, amesema kuwa tangu kuzinduliwa kwa mpango wa uinjilisti Februari mwaka huu, Jimbo la Kati limekuwa na mwitikio mkubwa wa ufanyaji uinjilisti na matunda yameonekana.
Tunaona mwitikio mkubwa sana wa kufanya uinjilisti mwaka huu. Niseme kwamba huenda tofauti kabisa na miaka mingine. Kwa hiyo watu wameitikia wito wa kuongeza idadi ya wafuasi wa Kristo kwa kufanya mikutano mingi sana, na tumeona matokeo yake, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hili kazi.
Wapo washiriki wa mtaa wa Kihesa, Elizabeth Joseph, amesema kuwa katika mikutano hiyo amejifunza mambo mengi ikiwemo kujiandaa kwa safari ya kiroho pamoja na safari ya ndoa na hivyo kuwa mama mzuri hapo baadaye.
Nimejifunza mambo mbalimbali ya kujiandaa kuwa mama bora, nimejifunza namna ya malezi ya watoto, nimejifunza mambo mbalimbali ya kuniandaa mimi kuwa mama bora kama kijana. Kwa hiyo mkutano umekuwa ni mkutano wa kipekee sana, na imani hata aliyekuwa akitazama amebarikiwa pia.
Mikutano ya Tumaini la Milele imedumu kwa majuma mawili tangu Oktoba 12 mpaka Oktoba 26, 2024. Nikiripoti kutoka Kihesa mkoani Iringa, mimi ninaitwa Eliesa Kimweri, Hope Channel Tanzania.
Asante sana, naitwa Kimweri kwa taarifa hiyo, taarifa ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa na habari za muziki na maburudisho. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, tafadhali tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Idara ya mawasiliano STUM yaendeleza utume kidigitali. Zaidi ya vitabu 3000 vya Pambano Kuu vyasambazwa. Na katika habari za kimataifa, viongozi wa kanisa ulimwenguni waweka mkazo utume kidigitali. Katika habari za muziki na maburudisho, TUCASA Mzumbe waja na wimbo mpya. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni katika vikao vya mwisho wa mwaka wameweka mkazo kwa kutumia uinjilisti kidigitali kama sehemu pekee na kubwa ya kupeleka utume kwa watu wengi. Tunaungana na Mbonea Daniel kwa taarifa zaidi.
Mkutano huo uliofanyika katika makao makuu ya kanisa ulimwenguni na ujumbe ukiwa ni kupanua misheni ya uinjilisti kwa haraka na kwa ufanisi kupitia mikakati ya uinjilisti wa kidijitali.
Mwenyekiti wa mkutano mkuu, Mchungaji Ted Wilson, alisisitiza umuhimu wa kulinganisha matumizi ya teknolojia na ufuatiliaji wa kibinafsi ambao ni muhimu kwa mafanikio ya uinjilisti.
Only through the personal follow-up and contact
Ni kupitia ufuatiliaji na mawasiliano ya binafsi tu ndipo ushuhuda wa kweli unapata ufanisi.
is an effective witness truly achieved.
Naibu mtunza hazina wa Konferensi Kuu ya Ulimwengu alianzisha mkakati wa misheni ya kidijitali. Alisisitiza kwamba miradi yote ya kiteknolojia na kidijitali lazima iwe na lengo la uinjilisti. Mkakati huu ulipangwa kwa makini ili kuhakikisha kwamba kila hatua inaungana na harakati ya uinjilisti ya I Will Go ambayo inakusanya juhudi za kimishonari za kanisa.
All technology and digital projects must be focused on mission.
Teknolojia yote na miradi ya kidijitali lazima iwe na lengo lisilo na mashaka.
That is non-equivocal.
Haliwezi kubishaniwa kwamba kila tunachofanya lazima kiwe na mtazamo wa nitakwenda.
It's not debatable. Everything we do must be focused on I will go.
Muundo wa utawala wa mkakati unajumuisha kamati zinazohusika na uvumbuzi, miundombinu na mipango. Kamati hizi zinahakikisha kwamba kila mradi wa kidijitali unakuwa na uendelevu na unaendana na kanuni za kanisa. Stevenson pia alisisitiza kwamba uinjilisti wa kidijitali utafanikiwa tu ikiwa utazingatia jamii za mitaa ambapo mabadiliko yanatokea.
All of our digital evangelism must be centered around local church community.
Juhudi zetu zote za uinjilisti wa kidijitali lazima zizingatie jamii ya kanisa la ndani.
This is critical, and this is the foundation of our GC digital strategy.
Hii ni muhimu na ndiyo msingi wa mkakati wetu wa kidijitali wa mkutano mkuu.
Asante sana Daniel Mbonea kwa habari hizo za kimataifa ambazo zinatupa sasa nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunaangazia waimbaji wa kwaya ya TUCASA Mzumbe ambao wanakuja na wimbo wao mpya usemao muziki wa ibada. Wimbo huu ulitungwa mapema Septemba 23 na mtunzi Ibrahim Mashika, ambao una ujumbe unaoonyesha faida za muziki kwenye mioyo yetu. Na hivi sasa ninakualika tuungane kwa pamoja kuutazama na kubarikiwa na ujumbe katika wimbo huu.
Malaika walimba usiku ule, mwana wa Mungu alizaliwa. Sauti zao zilisikika kwa shangwe zikimtukuza Mungu. Amani duniani, atukuzwe Mungu wa mbinguni. Amani, amani duniani, atukuzwe Mungu wa mbinguni. Ni muziki gani huu? Muziki wa ibada. Ninatamani kuimba
Naam, hongereni sana waimbaji wa TUCASA Mzumbe kwa ujumbe mzuri huo.
ugusa moyo wangu.
Na mpenzi mtazamaji, waweza kutembelea katika ukurasa wao wa YouTube kupata nyimbo zingine za kukubariki zaidi.
Ni muziki gani
Na mpaka hapa mimi sina la ziada, ni kushukuru sana kwa kusafiri nami, na hivyo nikualike tena juma lijalo siku na muda kama wa leo, ujumuike nasi katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kwa niaba ya wenzangu wote, ninaitwa Spora Mseli Molontalima, ninakutakia usiku mwema na Bwana akubariki.